Mwaka 1760 hadi mwaka 1830 dunia ilishuhudia mapinduzi ya kwanza ya viwanda yaliyohusisha ubunifu wa mashine za kutumia mvuke. Mwanzoni mwa karne ya 20, mapinduzi ya pili ya viwanda yakaendeshwa kwa maendeleo ya umeme na kusababisha ongezeko la uzalishaji. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yakaanzia katikati ya karne ya 20 kwa maendeleo ya kompyuta na vifaa vya kielektroniki na kuongeza uchumi wa kidigitali. Kwa sasa dunia iko katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Haya ni mapinduzi makubwa yakijumuisha teknolojia kadhaa za kompyuta, ikiwa ni pamoja na akili bandia, robot, mitandao ya vitu na data kubwa. Bila shaka mifumo ya elimu inapaswa kwenda na wakati huu.
And brackets. Yes, thank you.
Shule ya awali na msingi St. Mart iliyoko Dodoma wameanza kuitafsiri sera mpya ya elimu kwa vitendo kwa kuwajengea watoto wadogo umahiri katika matumizi ya stadi za teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya tehama.
Tehama ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana duniani na inatumika karibu kila eneo, kwenye sekta ya afya, matibabu, vifaa vyote vingi ni tehama. Ukienda kwenye sekta ya kilimo, mashine mbalimbali za kufanya vitu mbalimbali. Kwa kulichukua hilo, watoto wetu hawa kuanzia darasa la kwanza hadi awali tunaanza kuwafundisha tehama ili waanze kuzoea, kuzifahamu na namna ya kuzitumia.
Pengine kunaweza ibuka hisia kwamba umri wao ni mdogo sana kujifunza mambo makubwa.
Ndio maana hatumpi mambo makubwa, tunampa introduction, tunampa msingi kidogo wa kuanzia. Kwa anapoanzia ule bado mapema, bado mdogo, anakuwa nao na anakuwa anakipenda kile kitu, na hata akishakuwa katika elimu za juu hawezi kuiona kama ni kitu kigeni, atakuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu ameanza nacho bado mdogo.
Sisi tumekwenda mbele kidogo kujaribu kuwafundisha watoto hawa coding au msimbo, kwa maana ya kwamba pamoja na kuweza kutumia vifaa mbalimbali vya tehama kama kompyuta na vitu vingine, lakini aweze kujua namna inavyofanya kazi. Ukifanya hivi basi kifaa hiki kireact namna hii, ukifanya hivi kitakwenda, haiwezi kufanya tofauti na vile ambavyo wewe umeelekeza. Sehemu ya kuandika jina ukiweka namba itakataa, inataka herufi jinsi ambavyo umeelekeza. Sasa watoto hawa wanaanza kujifunza hizo kwa kutumia namba zinavyoweza kuoana, kwamba nikiitoa hapa inatakiwa iende hapa, sio iende sehemu nyingine. Kwa zile games ambazo wanacheza zinawasaidia kuwajenga akili zao na kuona namna ambavyo tehama inafanya kazi. Sasa inawezekana wao hawaoni kama tehama inafanya kazi, lakini unapokuja sasa kuwaingiza darasani na kuwafundisha, kwa kuwa washazoea namna ambavyo zile namba zinakwenda, ukipeleka namba 2 itaona na namba 2 sio na namba 5 mpaka uiamrishe. Kwa hiyo mwisho wa siku akili yao inakuwa rahisi kukamata na wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana.
Nilichokuwa nafanya nao ni kitu ambacho tunasema kwamba ni simple website, lakini kwa hatua ambayo tunayo, kwa sababu hii ni elimu ya msingi, tunawapa ule msingi wa teknolojia ya kutengeneza website pamoja na software au tunasema program mbalimbali.
Bila shaka hivi ndivyo mtoto anavyoweza kukuza ubunifu, fikra tunduizi, uvumbuzi na ushirikiano wa mawasiliano katika kujiletea maendeleo binafsi na kwa taifa kwa ujumla na kuwa raia wa dunia. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.